Bwana Yesu asifiwe na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni rafiki yako APOSTLE PETER MPONZI. Mungu akubariki kwa upendeleo ambao amekupa kuifikia siku ya leo na wiki hii. Kuna mambo machache nataka nizungumze leo. Nataka nizungumze kwa habari ya ndoto. Kabla sijaachilia ujumbe, acha niombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye anasikia hii sauti. Yesu Kristo, ninaomba ukamtendee mema siku ya leo na wiki hii, iwe wiki ya ushindi na njema kwenye maisha yake, katika jina la Yesu, amen. Nataka nizungumze kuhusiana na ndoto. Ndoto tunazoota ni uhalisia wa maisha tutakayoyaishi. Kuna watu wana ndoto, na ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu anatumia kumpa mtu taarifa juu ya maisha yake. Yaani Mungu anatumia ndoto kufanya mambo na shetani naye anatumia ndoto kufanya mambo. Kitabu kile cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, Biblia inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Leo nataka nizungumzie kwa habari ya ndoto. Biblia inaposema wazee wenu wataota ndoto, maana yake nini? Kwamba watapashwa habari za mambo yajayo kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo ndoto ni mlango ambao Mungu anautumia kumpa mtu taarifa juu ya uhalisia wa maisha yake. Lakini pia ndoto ni mlango ambao adui anautumia ili kuharibu destiny ya mtu, ili kuharibu future ya mtu. Kila ndoto ina maana yake, na kuna aina tatu za ndoto. Kuna ndoto za kimungu, kuna ndoto za kishetani, kuna ndoto za kibinadamu. Ambapo ndoto za kimungu ni taarifa ya kweli. Umeota, unafanya mtihani na unafaulu, na kweli inatokea unafanya mtihani unafaulu kwa ufaulu ule ule. Ile ni ndoto ya kimungu, ndoto ya kiungu, ina uthibitisho wa uhalisia wa ukweli. Lakini ndoto za kishetani ni ndoto ambazo mtu anaota, mfano unazini, unafukuzwa, unalishwa vyakula, unafagia vyoo. Ni ndoto za kishetani. Ndoto za kibinadamu, kwa mfano labda umekaa na rafiki yako mnapiga stori usiku ukalala, alafu ukaletewa ndoto umekaa na rafiki yako mnazungumzia kile kile au mnafanya kile kile mlichokuwa mkikifanya kwenye uhalisia. Manake hizo ni ndoto za kibinadamu, ni matukio yanayojirudia baada ya kufanyika. Sasa basi, kila ndoto ina maana yake. Elewa na ujue namna ya kuombea ndoto unazoota. Kuna hizi ndoto zimekuwa zinawasumbua watu. Unakuta mtu anaota ndoto yuko shuleni, anasoma, anafanya mtihani, anasoma bila kumaliza masomo. Manake hii ni ishara ya kwamba umewekewa roho ya kurudishwa nyuma kimafanikio, kiuchumi, kihuduma. Kwa hiyo kwako kila kitu kitakuwa kinarudi nyuma. Utaona kama unafanya biashara hustawi. Lakini kuna watu ambao wanaota wanapita kwenye maji mengi, aidha kwenye bahari au kwenye mabwawa ya maji. Roho ya magonjwa inakufuatilia Kwa hiyo inatakiwa ukatae hiyo roho, hiyo roho inabidi ukatae roho ya magonjwa. Lakini pia kuna watu wanaota sana wako kijijini kwao au wako na watu wa kule majumbani mwao. Maana yake umefungwa na roho ya asili ya kwenu. Ndio maana wewe unaishi eneo lingine, lakini kila mara unapelekwa kijijini kwenu kwenye ndoto. Manake vifungo vyako vinatokana na asili ya kule ulikozaliwa. Inaonekana kuna mambo yalifanyika wakakufunga kule. Sasa basi, kila ndoto unayoiota ikiwa ni nzuri, jifunze kuiamuru itokee kwenye uhalisia. Kuna watu ambao wanaota wanamiliki hela nyingi, wanamiliki hela nyingi, na hiyo ndoto ina maana mbili. Mungu anakufunulia au anakupa maarifa kuwa wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, una nyota ya mafanikio. Inatakiwa uyaamshe hayo mafanikio kutoka rohoni, uyahamishe yaje kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye uhalisia uyaishi. Lakini pia hiyo hiyo ndoto ina maana kuwa ni zuio la kimafanikio. Manake mtu anaishia kuona baraka kwenye ndoto, haziishi kwenye uhalisia. Ndio maana pia walio wengi ambao wanaotaga ndoto wana hela, kukikucha ndo unakuta hawana hata mia. Kwa nini? Unaishia kuziona zile baraka, una vita. Mungu akupe ufahamu wa kuelewa na kujua na kujua na kujua na kujua. Na kuna watu ambao wanapita kwenye changamoto, pengine ni mfanyabiashara au mfanyakazi. Unapokaribia kuinuliwa, unaota ndoto unafukuzwa na ng'ombe au unafukuzwa na nyoka. Manake ni ishara ya kwamba kuna mizimu ambayo inakusimamia ili usiende kwenye hatima yako, usiende kwenye hatima yako. Leo inataka Bwana Yesu akufungue. Nataka Bwana Yesu akufungue. Kwa mfano, mimi Apostle Peter Mponzi, kabla sijawa mhubiri, nilianza kuota ndoto ninahubiri, niko kwenye mikutano, makongamano makubwa, naombea viwete, vipofu, wanafunguliwa. Na kitu gani kimetokea mpaka nimekuwa mhubiri sasa? Nilielewa umuhimu wa kuombea ndoto na kuatamia. Ndoto ya mtu lazima itimie. Vile ukielewa hii series, ukielewa hizi mbinu na namna ya kuziombea ndoto, utaona hutaishi kwenye ndoto tu, ila utaishi kwenye uhalisia wa ndoto unayoota. Kwa nini? Kwa sababu kila ndoto lazima izaliwe na lazima itokee. Kuna namna, kuna upako wa kuamuru kitu kutoka rohoni kuja mwilini. Kwa nami ninatamka Bwana wa majeshi akuze hiyo ndoto, aifanye kuwa halisi. Ndoto uliyoota itokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikiwa una ndoto, unaweza ukaniambia ndoto yako, na Mungu amenipa neema ya kuitafsiri hiyo ndoto. Mungu amenipa hekima na maarifa juu ya ndoto, na Baba yangu wa mbingu na nchi ya kubariki. Yusufu aliota ndoto, jua na mwezi na nyota vinamwinamia. Alivyowaambia ndugu zake, ikawa chanzo cha ugomvi wake, wakataka kumuua. Kwa nini? Kuwa makini sana na aina ya watu unaowaambia ndoto zako, kwa sababu kuna aina ya ndoto zimebeba kitu cha mafanikio. Unapomwambia ndoto zako kila mtu, huyo huyo kumbe ndo adui au agent atatumika kukufunga. Kwa ghafla utaona vitu havitokei, kumbe uliomwambia ndo mchawi wa hatima yako. Uliomwambia ana vita, ana wivu na maisha yako. Kuwa makini sana, jifunze kuwa na hekima, kuwa na maarifa ya kuombea ndoto, na uwe na kifua cha kuhifadhi ndoto zako. Kuna mtu yuko hapa ananisikiliza, amekuwa wazi sana kwenye mipango yake.
Jambo lolote unalotaka kulifanya unaliweka wazi, unaliweka wazi. Sikiliza, adui akielewa maono yako, akielewa mtazamo wako, akielewa ndoto yako, ni rahisi sana kukushambulia. Na watu wengi wameuawa kiroho, wamefungwa njia zao kwa sababu tu ni vile ambavyo walikuwa wazi, wanaweka wazi sana mipango yao. Yesu akukemee wewe ambaye umekuwa unafunguka tu, unakuwa wazi kusema vitu vyako kwa kila mtu. No, no, no. Bwana wa majeshi akusaidie. Nataka nikubariki Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, asubuhi ya leo na wiki hii, asante e Bwana wa majeshi kwa kibali ambacho umenipa kuzungumza na watoto wako na watumishi wako juu ya ndoto. Baba, ninaomba na kila mmoja mwenye ndoto. Kuna watu e Bwana wa majeshi ni wakuu. Mungu wa majeshi, kuna watu ni wafanyabiashara wakubwa, wamebeba hizo ndoto. Kuna watu ni watumishi wakubwa, wana hizo ndoto. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, hizo ndoto zichipuke, hizo ndoto zitokee, hizo ndoto ziamke, hizo ndoto ziwe halisi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninaamuru nguvu ya kuzaliwa hiyo ndoto, ninaamuru nguvu ya kutokea hiyo ndoto, ninaamuru upako wa kuamka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ndoto yake lazima itimie, lazima itimie hiyo ndoto ya ukuu, hiyo ndoto ya mafanikio makubwa, hiyo ndoto ya kampuni, hiyo ndoto ya maduka makubwa, hiyo ndoto ya kuinuliwa kazini lazima itokee. Hiyo ndoto ya utumishi mkubwa lazima itokee kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pokea hiyo neema, pokea huo upako, pokea hayo mafuta. Bwana wa majeshi akutendee, akuinue katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hiyo ndoa, hiyo ndoa, hiyo ndoa kwa damu ya mwana kondoo, Bwana wa majeshi akapate kuachilia huo ufunguo kwa damu ya mwana kondoo. Ninatamka uinuliwe, ninatamka ndoto yako ifunguliwe, ndoto zako ziamke, ziamke kwa jina la Yesu, zitokee, zitokee kwenye mwili wako. Pokea hiyo neema, pokea huo upako, pokea hayo mafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninakushukuru, asante e Bwana majeshi kwa kuwa umefanya. Pokea sifa na utukufu na heshima, uweza na mamlaka ni vyako, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Ikiwa una ndoto na unataka iwe halisi, jikonekti na huu upako kwa sadaka yako, nami nitaombea hiyo ndoto na itakuwa halisi. Namba za sadaka, M-Pesa namba ni 0746201597. Ninarudia tena, M-Pesa 0746201597. Yes, Airtel Money ni 0785201597. Ninarudia tena, Airtel Money 0785201597. Jina Peter Mponzi, Peter Mponzi. Na Mungu wa mbingu na nchi akubariki na kukuzidisha. Ndoto yako lazima itokee, lazima itimie, lazima iwe halisi katika jina la Yesu. Liwe ni wiki la ushindi na baraka kwenye maisha yako katika jina la Yesu, amen.